Mzazi awe na watoto wake sita, saba, anatoa huduma zote kwa wote, ndivyo sivyo? Chakula kwa wote, hata wakorofi pia anawapa chakula, kitanda wote wanacho, amewasomesha wote, tena amelipa ada, wengine hutoroka shule bado akaendelea kulipa, washindwe wenyewe, ndivyo sivyo? Kwa hiyo hizi ni rahma kwa wote, lakini mzazi huyu huyu akawa na mtoto mmoja ni mtiifu sio kawaida, mzuri sio kawaida, hapendi kuangusha neno la mzazi wake. Unafikiri mzazi hana huruma rasmi kwa huyu? Anazo rahma hasa hana? Kwa mfano, mzazi alikuwa amealikwa sehemu fulani muhimu, unafikiri atamwambia mwanawe yule wa ovyo ovyo, nenda kaniwakilishe, kama yeye hana nafasi? Atamwambia nani akamwakilishe? Mtiifu. Hii ni rahma haswa kwake, wewe ndio wa kuniwakilisha mimi. Hata wenyewe wote wale sita au saba wanaweza akasema, ah, position hiyo nafikiri tutapelekwa mimi na wewe, hiyo ya yule bwana, hii ya huyu, wala msipati. Hey, yani mzee kama haendi ujue anayekwenda ni huyu, si ndio hivyo? Hii ni rahma haswa imepatikana kwa nini? Kwa sababu mtoto yule anajipendekeza kwa wazazi wake, ndivyo sivyo? Anajipendekeza kwa wazazi wake. Kwa hiyo nataka kusema hivi, Allah mfano wake ni wa juu sana, anazo rahma hasa hapa duniani, lakini rahma hizi hasa wanazipata watu kwa kujipendekeza.